Tumerudi na tunaendelea na Wanawake Live, na tulikuwa tunaendelea kusikia story ya dada Mwape hapa. Bado mimi yani bado hatujaipata vizuri, si ndio? Dada Mwape, mfanya haraka haraka mwaya, muda nao sio rafiki sana kwetu.
Basi siku hiyo akapiga simu akasema, je, unajua hivi huyo mtoto amefanana na nani? Watu wakamwambia, aisee, umemkataa mtoto, mtoto wako ni mzuri kweli, umefanana naye. Michael ndo alipotoka huku Dar es Salaam akaja. Mwisho wa siku akawa amekuja pale nyumbani na pipi. Alipokuja na pipi akawa amemletea mtoto, nikachukua ile pipi mimi nikaitupa. Nikamwambia Michael, sitaki ukanyage nyumbani kwangu, hujui anaonilipia kodi nani, hujui mimi naishije. Sasa kwa hiyo kadri unavyozidi kuja unazidi kunikumbusha mbali, tutakuja kufichana pabaya. Tukapigana, tukapelekana polisi.
Mkapigana?
Tulipigana. Polisi wakasema hayo hapo alikuwa na mwaka mmoja na miezi 5.
Mtoto hapo alikuwa na umri gani?
Basi akawa tulivyopiga kupelekana polisi, polisi wakatufukuza. Hivyo tufukuza, tumekaa kaa, akawa anawaambia watu, mimi huyu mtoto nitakuja nimuibe. Watu hasa mimi ile kauli ya wale watu nikasema, huyu atamuiba mtoto mdogo ananyonya, atampeleka wapi? Mama hana, mama yake wa kambo hawaelewani. Ina maana anaweza kweli kumuiba? Kwa kweli sikukitilia manani. Kweli mwisho wa siku sipo, napigiwa simu. Nimemwacha mtoto jioni, alikuwa wamemuosha, amempa uji, kametoka kuamka kwenye saa 11. Waga lazima saa 11:30 anywe uji. Kapo nje kanacheza, akaja na pikipiki, akakabeba. Wale watu wa pale wanamfahamu na watoto. Kuna katoto kanaitwa Kasalma. Jamani nyinyi Michael amemchukua Lee. Unaona? Watu wakatoka ndani, Lisan.
Anaitwa nani mtoto wako? Wa kiume.
Wa kiume. Wakatoka ndani, walivyotoka ndani kufika pale wakuta pikipiki inaishia. Nikakimbia mpaka polisi. Kufika polisi wakaniambia bwana nenda mpaka masaa 48. Nikaondoka, kuna mdogo wangu mtangazaji wa Radio Kahama anaitwa Adija. Nikamwambia Adija, hebu jaribu kutangaza, labda yule anaweza kuogopa akafanyaje akamrudisha. Kweli Adija akatangaza. Alivyotangaza Radio Kahama, Michael akanipigia simu kwenye mida ya saa 6:30 usiku.
Radio Kahama.
Akaniambia sasa wewe ulichokifanya ni nini? Yaani huyo mtoto ndio huwezi kumpata tena. Nikamwambia kama serikali ni ya baba yako nitampata, simpati. Lakini kama ni serikali ya wote nitampata. Sikuongea tena na Michael zaidi ya ile message aliyonitumia, huyu mtoto naenda naye mara moja kwenye birthday nitamrudisha. Kesho yake nikarudi mpaka polisi. Kurudi mpaka polisi wakaniambia hayo masaa bado. Ikabidi niende haki za binadamu. Haki za binadamu wakapiga simu polisi, nikaenda nikaandikisha, nikafungua kesi. Nilipofungua kesi wakaniambia jaribu kupeleleza. Kupeleleza nikaambiwa kama amekuja Dar es Salaam. Mimi nikaondoka mpaka huku Dar es Salaam. Nilipofika nikaripoti Central. Kuripoti pale Central wakaniambia basi tafuatilia. Kila siku nikawa naenda narudi, naenda narudi. Tukaenda mpaka kwao. Tulipofika pale kwao tukawakuta ile familia imeshahama. Ikabidi tumfuate kaka yake. Kumfuata kaka yake yule Pascal anayefanya kazi Ataskopco. Yule Pascal akaniambia, Mwape, hiki kitendo mimi mwenyewe sijakipenda. Ila cha Michael kumuiba mtoto.
Cha nini?
Ila tutafanya jitihada za kuweza kujua huyu mtu alipo, kwa sababu huyu mtu sasa hivi anaonekana kama vile kachanganyikiwa kimaisha. Unaona? Anaweza akaamua kujizuru yeye na mtoto. Sisi wenyewe hatufahamu alipo. Hapo hapo yule askari akasema, bwana mdogo wako inaonekana kama yuko Mvomero. Dadangu alikuwa amefuatilia Mwanza kujua ile namba inayosema iko wapi. Nikamwambia mbona ndugu yako yuko Mvomero? Kweli Mvomero kwa baba, lakini huyu hayupo na wala hawezi kwenda kule. Unaona? Jefu ametoka leo hii, ina maana Michael angekuwepo kule lazima tungejua. Nikajua labda ni kweli. Lakini baadaye ile namba tena ikawa ipatikaniki. Ina maana kakake waliongea. Akabadilisha line kuwa Mwape ameshakuja hapa na anakutafuta na polisi na hivi na hivi. Polisi nilivyoenda kuwaeleza tena, yule polisi akaniambia Mwape msubiri, tupe hizo namba. Nikatoa zile namba za kaka yake na za watu wengine ambazo waweza kuwa napiga. Nimekaa kama ndani ya mwezi huu mmoja, zile namba zikagundulika kuna namba moja ya kakake walikuwa wakiwasiliana. Lakini cha kushangaza hajakamatwa mpaka leo. Nikaenda haki za binadamu huku posta. Nikawaeleza, wakaniambia askari gani, nikamueleza yule askari ni fulani na namba zake nikampa. Wakaniambia basi tutajaribu kuwasiliana nao na wewe tutajaribu kuwa tunakupigia, na wenyewe hawajawahi kunipigia simu. Nikatoka nikaenda Mvomero. Nikakaa mwezi mmoja. Najaribu kuwa Mvomero, yani pale si mtandao ulikuwa unaonyesha kuwa iko Mvomero, labda naweza kujua pale ni kwao.
Kwa nani?
Nikafika nikaripoti, nikawa nakaa gesti. Najaribu kuwauliza na mwezi mzima najaribu kutafuta picha na picha hiyo nawaonyesha, wananiambia da Mvomero ni kubwa ya Michael hii na hii hapa ya mtoto.
Mwezi mzima. Picha ya nani? Ehe.
Wakaniambia da, yani dadangu utahangaika sana.
Kwa huyu ndo Michael mwenyewe.
Huyu ndo Michael.
Okay. Na huyu ndo mtoto wako.
Huyu ndo mtoto wangu. Sasa nikifikiria siku moja nimpigia kaka yake akaniambia bwana mimi nilikuwa safari.
Kwa hiyo yani sijapata fununu yoyote. Unajua Joyce, wananifanya kama mimi toi, unaona?
Nani sasa?
Wao kaka zake, yani familia yao wananifanya kama mimi toi.
Wao akina nani? Ehe.
Unaona? Yani mimi ni mzae mtoto alafu nsiruhusiwe kumuona, nsiruhusiwe yani namnyonyesha.
Mm. Na ulikuwa unamnyonyesha?
Alikuwa na mwaka na miezi 7 tangia umwibe, sasa hivi ana miezi 3 tangia umchukue.
Kwa miezi 7 imefika 10. Na alikuwa ananyonya.
Alikuwa ananyonya yeye. Alikuwa bado mdogo mwanangu.
Mm. Na bado mdogo. Si ndio mwaka na miezi 10 kama ndio.
Bado mdogo sana yani. Alafu unajua unakuwa unatafuta kitu hauelewi huyu mtu nitampataje au hujui. Naamka naenda stendi.
Mm.
Ni kitu ambacho
Mhm. Unaenda stendi kufanya nini?
nakaa stendi labda naweza kumuona mwanangu.
Mm. Mm.
Yaani kwa kweli naumia.
Mm.
Sijui serikali itanisaidiaje.
Mm.
Kwa sababu kama hiki kitu kingekuwa cha mtu mkubwa wa serikalini, sidhani kama leo kingekuwepo hapa.
Mm.
Na imani ingekuwa labda siku 3 au wiki 2 mtoto angekuwa ameshapatikanika.
Mm.
Ina maana wao wanatumia pesa, mimi sina pesa.
Wao wana hela.
Kaka zake wana hela, wanakuwa wananiziba.
Mm.
Sielewi mtoto wangu yuko wapi, sielewi mzima, sielewi anakula nini, hawajui hata jinsi ya kumwandaa mtoto, hawajui nilikuwa nampa uji gani.
Mm. Mm.
Sasa ni jinsi gani mzazi alinitumia message wakati natoka message, simu iliibiwa, lakini hiyo message ipo hata kwenye kompyuta ukiangalia folder hiyo message ipo.
Wewe una uhakika gani yeye ndo amemchukua huyu baba? Mm. Unayo hiyo message? Mm. Akwambia amemchukua mtoto.
Nimemchukua mtoto mara moja, nitamrudisha, nampeleka kwenye birthday.
Mm. Ndio kimoja mpaka leo.
Ndo kimoja mpaka leo.
Ehe. Kwa hiyo wewe unachotaka hasa ni nini?
Ni mtoto wangu kwa kweli, kwa sababu naumia, tena naumia sana.
Mm.
Nimepita naye mbali, yani nimehangaika sana Joy.
Mm.
Nahangaika naye usiku, nakaa watu wanapiga show, nakatisha tiketi ili mradi mtoto wangu apate riziki, bado kadogo.
Bado kadogo.
Nakaa nje pale, dadangu alikuwa Futui, anaitwa Mwashumo. Walikuja na show pale Kahama. Walipokuja wakaniambia, Mwape, sina cha kusaidia mdogo wangu. Unajua unapokuwa na mawazo, maziwa yanakuwa ana, kwa sababu muda mwingi nakuwa sili nawaza.
Hatoki.
Kwa hiyo mtoto wangu Mwenyezi Mungu alimjalia kwa kweli, alikuwa ananyonya sana. Nimemwanzisha uji ana miezi 2. Uji mwepesi, anakunywa uji. Dadangu alikuwa ananitumia hela ya maziwa. Baadaye ile show ilipokuja pale, tukazunguka nao sana, wakawa wamenipa 700,000.
Au futui.
Ehe.
Mhm.
Nikalipa madeni ambayo nilikuwa nayo ya ile dryer, nikalipa friji ya watu, nikachukua tena hela nikaenda kukopa Pride. Nilivyokopa Pride nikapewa 500,000, ndo nikafungua tena saluni na kununua dryer langu. Ndo hapo nikaanza maisha yangu mimi kama mimi. Alafu leo mtu anakuja anakunyang'anya mtoto wako bila maelewano, bila kitu, yani wanafanya kama vile kunyang'anya kwa nguvu.
Mm.
Leo mtoto huyu atakapokuwa akiuliza mama yuko wapi atasemaje? Labda atasema mamako muhuni alikutupa, wakati sio kweli.
Mm. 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 Haya, tumekusikiliza sana na mpaka hapo sasa tumeweza kupata picha kamili kwamba ni kitu gani kimekukuta na sasa hivi uko katika mtihani gani. Labda tumsikie mwanasheria sasa. Story umeifuatilia. Hebu niambie kwa upande wako.
Nimeifuatilia Joyce. Kwa upande wa sheria, sheria iko wazi kwamba welfare, ustawi wa mtoto unatakiwa kuzingatiwa, na ambaye anatakiwa kuzingatia ustawi wa mtoto ni pande zote mbili.
Mm. Mm. Mm.
Nazungumzia kwa baba, nazungumzia kwa mama. Mama ana haki na jukumu la kumtunza mtoto, vile vile baba. Aidha wamekuwa kwenye muunganiko wa ndoa au wako nje ya muunganiko wa ndoa. Na kama wako nje ya muunganiko wa ndoa, vile vile mama ana jukumu ana haki kwanza na jukumu la kumlea mtoto. Baba ana haki na jukumu la kumlea mtoto.
Mm.
Kwa situation kama hii, kwa hali kama ya dada hapa, ni kwamba sasa baba ambaye ni Michael ametoka, yuko nje ya sheria, ametumia nguvu yeye anavyozijua mwenyewe kumnyang'anya mtoto.
Mm. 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 Mhm.
Kwa sababu ni haki kwanza yeye kumlea mtoto, na kwa umri wa mtoto ni mdogo sana, hakupaswa kwenda kwa baba. Sheria iko chini ya miaka 7 mtoto anakaa kwa mama, kwa sababu mama anakuwa na jukumu la kumlea na anakuwa na uangalizi wake ni mkubwa na uangalizi wake ni wa hali ya juu tofauti na baba. Na kama tunavyojua na story ambayo dada amesema, sidhani kama Michael ana mke.
Mm.
Hata kama angekuwa na mke, angefuata taratibu ambayo sheria imeweka kwamba unaweza, kwa sababu hawajaoana, hawako kwenye muunganiko wa ndoa, angeenda mahakamani Akaomba
Mm. Mhm. Mm.
kupata custody ya ile mtoto, lakini lazima mahakama nayo inaangalia kwamba huyo mtoto amechukuliwa kipindi gani, alikuwa ananyonya, na kama alikuwa sio tu kunyonya, umri wake ni mdogo, hajafikia hata ile miaka 7.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri sasa taratibu za kisheria ziweze kufuatwa. Ambao sasa sheria ya mtoto mwaka 2009, wenzetu wa ustawi wa jamii, social welfare wale wanakuwa na jukumu kubwa sana la kusaidia kupeleka mbele, yani kupush yale masuala yote yanayohusikana na ustawi wa mtoto waweze kwenda mahakamani.
Mm. Mm.
Suluhisho hapo ni kwenda mahakamani, kwa sababu hata na upande wa polisi unaweza ukatusaidia yule Michael yuko wapi, baba wa mtoto yuko wapi, kwa sababu kama yani sielewi kama ana akili timamu, nashindwa kuelewa kama Michael ana akili timamu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kama ana akili timamu basi atakuwa na matatizo, sijui nisemeje, atakuwa na matatizo.
Okay.
Kama mtoto ananyonya mwaka mmoja na miezi 10, unamchukua kwa mama yake tu kwa sijui kwa kigezo gani.
Mm.
Kwa sababu kama anamtaka mtoto kuna taratibu zinafuata, hata kama nje ya mahakama pande zote mbili zingeweza kuzungumza, au ndani ya mahakama vile vile kuna taratibu ambazo zinaweza kufuata, lakini sio kwa staili hii ambayo yeye amechukua.
Mhm. Mm.
Sasa amechukua sheria mkononi na kumchukua mtoto pasipo ridhaa ya mama, pasipo ridhaa ya kwake mwenyewe, vile vile pasipo ridhaa ya mahakama.
Mhm. Okay. Sasa umemsikia dada Mwape hapa amefanya kwa upande wake ameshafanya jitihada nyingi za kwenda polisi, kwenda haki za binadamu.
Ndio.
Wewe kama ustawi wa jamii unamshauri vipi wewe kama mwanasheria hapo alipo, ni msaada gani anaweza kuupata ili kumpata mtoto wake?
Ustawi wa jamii.
Nafikiri kwa msaada kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nafikiri tutasaidiana kuanzia hapa.
Mm. Kuanzia hapa.
Kuanzia hapa sasa, ili at least mtoto aweze kupatikana, kwa sababu kuna taratibu za kimahakama.
Mm.
Tunaweza tukapeleka maombi mahakamani, kwanza akamleta yule mtoto, wakati huo huo tunaomba sasa mahakama iweze kudetermine, yani mahakama iweze kujua nani anaweza akamlea yule mtoto, kwa sababu
Sasa kama sasa hivi baba hata haonekani na mtoto haonekani, hiyo ndio changamoto ya kwanza.
nafikiri vyombo vya, ni kweli ni changamoto, lakini vyombo vya dola ambalo ni polisi wanaweza wakatusaidia.
Mm.
Wana mamlaka makubwa sana, wanaweza wakatusaidia vyombo vya dola.
Mm.
Hata ikishirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunaweza tukatafuta popote alipo Tanzania hii.
Mm.
Naamini yuko, kama yuko Dar es Salaam hajaenda mbali sana, kama sio Kahama kwenye maeneo yale yale yanayocheza, kama sio Kahama Dar es Salaam.
Mm. Mm. Kahama, Morogoro, Dar es Salaam. Yeah. Kwa hiyo kituo cha sheria na haki za binadamu tunaweza tukaendelea.
Sheria na haki za binadamu, baada ya kipindi nafikiri tukaendelea kuanzia, tusiliache tu kwa sababu tumeongea alafu ndio.
Yeah. Okay. Pia kuna ile, unajua huyu mtoto labda watu wangependa kumuona, kuona picha yake.
Ndio.
Lakini nakumbuka kuna sheria mpya ya watoto ile ya kumlinda mtoto, sijui haki za watoto.
Ndio.
Mtoto ambaye anaweza akawa exposed, yani kama huyu inawezekana? Au
Tunaweza tukafanya
kuna wale watoto ambao wamebakwa, wamelawitiwa, yani hawaruhusiwi kuonyeshwa kwenye public. Kwa mfano kama hivi tunavyozungumza, unajua kama nyumba ambayo huyu mtoto anaishi majirani wanamjua, au watu wa hiyo nyumba wanajua, labda hawajui mtoto alivyokuja kuja, wameona tu baba kaja na mtoto na alafu wakafanya nini, na wao wanaendelea kufurahia maisha, lakini huenda leo akashtushwa kwamba he, kumbe kamuiba mtoto, kumbe hivi, kumbe hivi.
Ndio.
Sasa nasema tungeweza kuonyesha hii picha ya huyu mtoto.
Ni vizuri tukamuonyesha kwa sababu sheria inakubali.
Sheria inakubali, manake kwa mtoto huyu ambaye
Kwa sababu kesi kwanza, Joyce, kesi haijafika hata mahakamani. Ingekuwa at least mahakamani tungeweza kusita kwamba labda tunaingilia muhimili ule uhuru wa mahakama.
uhuru wa mahakama hilo sawa, lakini pia kuna ile kulinda haki za watoto
Kulinda haki za watoto, baba hajulikani halipo.
kwa mtoto kama huyu.
Angekuwa anajulikana yuko sehemu gani, labda kuonyesha kwake tunaweza tukafanya, yani tukafanya asipatikane, inaweza ikaleta shida, lakini kwa sababu tunamtafuta mtoto na
Huyu mtoto inawezekana kuonyesha.
tumuoneshe tu mtoto kwa yoyote ambaye anaweza akamuona popote pale, kama ni Shinyanga, ni Dar es Salaam, ni Morogoro, popote pale aweze kwa sababu dada ana arabia, aweze kumpeleka kituo cha cha polisi cha karibu kwamba amemuona mtoto, na kama sio kituo cha polisi cha karibu basi aweze kutafuta mawasiliano aidha kwako wewe au mtu popote pale, akaja ITV au akaja hapa East African TV akaweza kutoa taarifa.
Okay. Yeah. Yeah. Sawa sawa. All right.
Alafu sasa hapo, kwa sababu kuna mambo mawili, mtoto apatikane aweze kurudishiwa mama yake, na kama baba anamtaka mtoto afuate procedure ambayo sheria imeweka.
Yeah. Afate procedure. Ndio.
Na kama yeye anamtaka kwamba labda anasema dada hapa hawezi kumlea, aweze kuthibitisha hiyo tukifika sasa mahakamani kwamba yani athibitishe kwamba dada hawezi kumlea kwa sababu 1, 2, 3, akiwa na uthibitisho.
Mahakamani. Okay.
Na sisi wenyewe ambao ni upande sasa wa dada tunaweza tukathibitisha kwamba tunaweza kumlea mtoto.
Okay.
Kwa sababu at least angetoa sababu kwamba anamchukua mtoto kwa sababu hawezi kumlea kwa sababu 1, 2, 3.
Kwa sababu mama yake hawezi kumlea. Yeah.
Lakini sasa amefanya kumnyang'anya mtoto, ambapo kisheria ni kosa. Sheria ya mtoto iko wazi, anatakiwa kulipa faini na anakwenda jela.
Sawa sawa. Na anakwenda jela.
Na anakwenda jela kabisa.
Kwa sasa tunaenda break kidogo, ambapo sehemu yetu hii ya kwanza tulikuwa tunapewa udhamini na Arise Beauty Supply. Wao ni wauzaji wa vipodozi original kabisa na wanapatikana Mikocheni pamoja na Sinza pale. Break yetu hii ambayo tunaenda ni kwa ajili ya kupumzika kidogo, lakini tukirudi tunakuja kuangalia, je, ili swala ni la kikatiba, wanawake na katiba mpya ya Tanzania. Matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi tunazozipitia. Lakini hebu tuangalie basi, kwa kuwa Mungu ametujalia kuwa katika mchakato huu wa kutengeneza katiba mpya, na wanasema katiba ndio kila kitu. Je, hii katiba inaweza ikapunguza changamoto nyingi ambazo wanawake tunazipitia, ikiwepo ili la leo ambalo tumeliangalia? Ni baada ya breki tunarudi.